Wiki iliyopita tarehe 27 Oktoba mwaka 2021, Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, Watanzania mnajua, aliwaita timu yetu ya wanawake ya taifa Twiga Stars Ikulu kwa ajili ya kuwapongeza kwa ushindi ya kutwaa ubingwa wa COSAFA. Na katika pongezi hizo Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan aliwapongeza timu yetu ya wanaume ya taifa, Taifa Stars, kwa hatua nzuri mpaka hivi sasa ya kufanya vizuri katika mashindano ya kufuzu kwenda kucheza kombe la dunia. Kufuatia pongezi hizo za Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa Taifa Stars, leo Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa ametuita kutusaidia kama taifa kuanza kujiandaa vyema kwa mechi ambazo zinafuata kwa ajili ya Taifa Stars kuendelea na mechi za kufuzu kwenda kwenye kombe la dunia, ili kutusaidia kama taifa kwanza kuwa wamoja. Vilabu vyote nchini, Mheshimiwa Waziri Mkuu ameelekeza tuungane na Watanzania, tuondoe ushabiki wa vilabu, lakini tuungane kama Watanzania wote kuwa sehemu ya hamasa, kuwapa moyo timu yetu ya Taifa Stars. Ningependa kutoa wito kama waziri mwenye dhamana kuwaomba Watanzania tuwe nyuma ya Taifa Stars, tuwape hamasa, tuwape moyo ili wanapoingia kambini kesho kutwa Novemba 3 kwa ajili ya kujiandaa na mechi ya tarehe 11 ambayo timu ya Congo ya DRC itakuja hapa Tanzania na watacheza na timu yetu ya Taifa Stars. Kwa hiyo vijana wetu wataingia kambini Novemba 3, wajiandae vyema kwa ajili ya hiyo mechi ya Novemba 11 dhidi ya Congo. Na baada ya hapo timu yetu ya taifa itaenda kucheza Madagascar tarehe 14 Novemba. Kwa hiyo ningependa kumshukuru sana Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutuita leo sisi wizara pamoja na wadau mbalimbali na kuunda kamati ambayo tunaita kamati ya Saidia Taifa Stars Ishinde. Na ningependa kutoa wito kwa Watanzania, kama mnavyojua leo kupitia ofisi ya Waziri Mkuu tumeongozwa na Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu Mheshimiwa Jenista Mhagama kuanzisha safari ya maadhimisho ya kuelekea miaka 60 ya uhuru wa nchi yetu. Uzinduzi huo umefanyika leo asubuhi. Itakuwa ni jambo jema sana wakati tunasherehekea miaka 60 ya uhuru, tukasherehekea pia kwa mara ya kwanza Tanzania kupitia timu yetu ya taifa kufuzu kwenda kwenye kucheza kombe la dunia. Kwa hiyo ningependa kutoa wito kwa wadau na Watanzania kuchangamkia fursa. Mechi ya Taifa Stars na Madagascar itachezwa ugenini. Timu yetu ya taifa itaenda Madagascar. Serikali inafanya mpango wa kuwatayarishia ndege ya kuwapeleka huko ambayo ina uwezo wa kubeba abiria 170. Kwa hiyo ningependa kutoa wito wale ambao wangependa kujitokeza kununua tiketi zao, nafasi ipo kwenye hiyo ndege ya watu 170. Kwa hiyo yeyote yule ambaye angependa kwanza kutoa mchango wa kuhakikisha gharama ya ndege, tukipata abiria wa kutosha, itatusaidia kubeba timu yetu ya taifa, lakini kupunguza gharama ambazo zingekuwa ni kubwa kwa timu yetu ya taifa. Lakini tunapopata washabiki wengi wakanunua tiketi wakaambatana na timu yetu ya taifa kwenda Madagascar, kuna faida nyingi kusaidia timu yetu ya taifa kuipunguzia gharama ya kukodi ndege, lakini pia tutakapokuwa kule Madagascar tunakuwa ni sehemu ya hamasa timu yetu itakapokuwa uwanjani iweze kujisikia vizuri kwamba iko na Watanzania wameambatana nayo kwa ajili ya kuwashangilia waweze kufanya vizuri watakapokuwa uwanjani.